Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Tumeitwa wasanii hapo wengi, lakini kupanda tu hapo pamoja na wasanii wengine ni kuchoka tayari. So mziki una mambo mengi, una wito, una vitu vingi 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 sana. Lakini kama akiwa kwenye mikono mizuri sio mbaya. Japokuwa mimi sitaki. No, no, no.
Changamoto gani ambayo uliwahi kuipitia kipindi unaanza kufanya mziki ambayo inakufanya wewe sasa hivi useme uhitaji mwanao kuja kuingia kwenye mziki, labda awe kwenye mikono mizuri?
No. Hivi mimi nishapata changamoto gani ngumu? Changamoto zote ni za kawaida ambazo mimi nimepitia. Zile zile ukiwa msanii, labda ukiwa msanii mpya, ile watu kukutambua, watu kukukubali, watu kukupokea. Yeah, actually hakuna yani kitu ambacho unaona hiki ni kigumu kiasi kwamba hakiwezekaniki. Changamoto zote zinatatulika.
Unadhani kuna umuhimu wa mtoto wa star kutengenezewa account ya Instagram?
Yeah, ni muhimu na ni lazima kama mtoto wako umetaka kumjenga kinamna hiyo. Huwezi jua mtoto unaweza ukampatia riziki kupitia hizo social medias na vitu kama hivyo.
Pata endorsement.
Watu watakapopata hata endorsement kwa ajili ya mtoto, so sio kitu kibaya.
Okay. Sawa, hapo hapo tukija kwa baraka tu ya mtoto, maswali kwa mengi, hu nani kazaa naye na nini, kwa sababu nafikiri misingi ambayo umelelewa ni misingi mizuri, lakini wewe ni influencer, una influence vijana wengi sana, wanakuangalia. Kuna wengine wangetamani tu kufahamu ni nani baba, ni nani alete naye, sio kwa ubaya, ni kwa nia nzuri tu.
Yeah, sio kwa ubaya, kweli. Kweli kabisa. Sasa kwa sababu sikuwahi kuweka mahusiano yangu public huko mwanzo, natoka naingia kwenye industry ya muziki, sikuwahi kuweka mahusiano yangu mbele kwa sababu sikuwa naona kama yataniletea faida sana kwenye upande wangu wa muziki. Kwa hiyo hata kwa sasa hivi kwamba hata mpaka nimeshapata mtoto, sidhani kama nitaweza bado kuweka mahusiano yangu yawe public. Lakini inshallah mimi nitakuja kumtambulisha mume wangu.
Wow.
Mume ushaolewa?
Yes, siwezi kuanza kutambulisha mtu ambaye niko tu kwenye mahusiano naye. Siku nakuja kutambulisha ujue natambulisha mume.
Kwa halali.
Yeah.
Ndio huyo mwenye mtoto.
Sitaki hizi drama ambazo leo ni huyu na snap naye, tomorrow naanza kufuta picha ya Instagram, kesho kutwa nina stress yuko na mtu mwingine. No. So mimi nitamtambulisha mume wangu, najua kabisa huyu ni mume wangu. Yeah.
Kwa sababu inawezekana kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao tukipenda, mwanamke anasema mwanamke akikupenda na wivu sana. Ni miongoni mwa watu ambao una wivu, that's why unaogopa hata kuyaweka mahusiano yako hadharani, pengine wale manyakunyako dada wa mjini bwana, pengine akapindua meza kibabe kwa dada Khalid.
Mwenzangu, wivu upo, lakini pia unaweza hata ukamficha sana, lakini kwa wachache watakaomjua pia wakamchukua na ikawa vile vile.
Wapi tena?
So ni jambo tu la mtu na Mungu. Mungu akisimama na wewe basi atakupitisha kwenye hayo machungu, kwa sababu hayo machungu lazima uyapite.
Okay. Ndio.
Ewe dada, lazima uyapite, lakini Mungu atakuvusha, atakuvusha salama.
Okay.
Ila kuumia na vitu kama hivyo ni vitu vya kawaida, huwa vipo.
Okay.
Okay, kuna tetesi fulani hivi zilikuwepo nyingi sana, nadhani hata wewe pia utakuwa umeshaziona sana mtandaoni kwamba mtoto wako ni mtoto wa Diamond Platnumz. Hizi zikoje? Au wewe ndio unasikia kwa mara ya kwanza pia?
No, actually ameshahusishwa na watu wengi. So mimi kikubwa ambacho kila siku nilikuwa nakikazia ni kwamba hakuna mtu yote aliyehusishwa kwenye social media kuwa baba mtoto na akawa baba mtoto kweli. Kwa hiyo hizo zote ni habari tu ambazo sio za kweli, ni watu kuzipuuzia.
Okay, sawa. Sawa, hapo hapo kwamba au wanaohusishwa na watu baba mtoto, ile reaction yake unajua kidume kweli kweli ambaye kakamilika na wivu ile. Mbona wasema mtoto fulani fulani isha kuletea utata na baba mtoto wako, kwani watu wanamhusisha na watu fulani wakati sio
No comment.
kabisa, au ni siri ya kambi?
No comment.
Okay, sawa.
Okay, wewe Malkia Karen tayari una mtoto sasa hivi na jana tumeona Nandy ametolewa posa, amevalishwa pete.
Yeah, congratulations.
Kiupande wako umesema kuwa utakuja kumtambulisha mume wako, so tutegemee lini Malkia Karen naye atakuwa mke wa mtu?
Mmenikoti. Maana yake hapa kichwa cha habari kitaenda sasa Malkia Karen atamtambulisha mume wake. No, what I said is siku ambayo nitaamua kuweka mahusiano yangu hadharani, Basi ujue huyo ndio mume wangu kabisa, kwamba ananioa ama tuko kwenye process za kuoana. Ndio, lakini kwa sasa hivi boyfriend, girlfriend, boyfriend, girlfriend, whatever, come and go, siwezi.
Lakini kwa sasa hivi kwa sasa hivi Malkia Karen hana mipango ya kuolewa kabisa.
Kwa sasa hivi
Kile ulipokuwa mjamzito tulianza kuona video zako, kwa sababu ilikuwa inasemekana tu Malkia Karen ni mjamzito, lakini baadaye ikaonekana kuna video ilirekodiwa kwa mbali sana ukiwa unafanya mazoezi. Ile video baada ya kuiona, kuna namna yote ilikukata au vipi?
kwanza mimi mwenyewe nilishtuka kuiona, nikasema mimi video jamani watu wametoa wapi? But kwa sababu sikuwa naua mtu, sikuwa labda naenda kuiba, sikuwa, so it's not a bad thing. Yeah.
Okay.
Lakini jinsi ambavyo walikuwa wanaandika mwanadada Mange Kimambi, kuna namna ilikuwa inakukata labda?
Actually, sidhani kama nimeshai kukatwa na mambo ya kwenye social media. Hivyo vitu ni vya kawaida. Ukishaamua kuwa kwenye spotlight lazima ukubali kusemwa kwa mazuri ama kwa mabaya.
Yeah.
Na ndio hivyo vitu ambavyo vinakujenga na vinakusogeza kwenye jamii, unajua eh? Yeah.
Sawa, mimi nataka tumalizie hili swali and of course nitajie vitu ambavyo vimekubadilisha toka uwe mama umesema yes sifanyiki, nafanya kile na vile, mabadiliko ambayo unayaona and of course watu wanataka kufahamu. Kuna wengine tayari wapo kwenye situation.
Nadhani hata kama usingeniuliza hili swali ningejielezea kidogo. Nimejifunza sana kuwa mchoyo.
Fahamu.
Nimejifunza kuwa selfish. I have to put my stuff together. I have to put myself first. I have to be my own priority. Lazima nijiweke wa kwanza katika vitu vyote. So sasa hivi nina mtu ambaye ananitegemea, unajua. It's far away from zamani ambapo nilikuwa nafanya vitu ili mradi tu, unajua. Kwa sasa hivi lazima kuna mambo mawili matatu ambayo niangalie hata kwenye kutoka, kwamba okay, nataka kwenda kufuata kitu fulani. Hiki kitu ni muhimu sana kutoka kuliko kubaki na mtoto na vitu kama hivyo. Yani muhimu kwa sababu nitaenda kukaa labda nusu saa ama lisaa moja, then I'll be back. Kwa hiyo sasa hivi nimejifunza kuwa mchoyo kidogo, kuto ku give out sana kwa nje wakati I have something inside.
Okay. Sawa, basi tunakushukuru Malkia.
Asante.
Sawa, tumsalimie mtoto eh.
Swali moja la mwisho. Babako mzazi alikuwa anatamani sana upate mvulana ambaye ana pesa. Je, baba huyu baby daddy wako anajishughulisha na nini? At least hata ungetupa hiyo.
Hello.
Taja watu wachukue.
No comment.
Ogopa kuibiwa inaonekana Malkia.
No comment.
Basi pata sifa zake, iko vipi, ni handsome, ni nini?
Maarufu labda.
No, sio mtu maarufu actually. Ingekuwa ni mtu maarufu obviously tayari angekuwa ameshaonekana na vitu kama, but sio mtu maarufu. Hata angekutajia sasa hivi aitwa Charles, anaitwa maybe somebody Benson, anaitwa somebody, it's way out of
Basi hata zile sifa ni mweupe labda nini nini, pengine watu wanaweza kagasia gisia, kuna mtu alikuwa naye kwa mbali.
hai, inakuwa ni wewe ni logically haileti maana kwa sababu hajulikani, hayupo kwenye mitandao, ni mtu tu. Yeah, so na ikifika muda hata nikimweka hadharani watu watamwangalia tu afu wataondoka, you see? So he's just somebody.
Je, kwa vigezo vya baba yako yuko proud na mtu ambaye umezaa naye?
No comment.
Okay, tumalizie labda ni your next project.
Yeah, next project coming soon. Kazi zimeshaanza. So watu waendelee kusubscribe YouTube channel na waendelee kuwa na mimi, nawapenda.
Okay, sawa, shukrani.
Thank you.